Kwa hiyo nashukuru wale ambao mmelielewa hili mkaingia upande kwa ajili ya maombi. Asante sana, nawashukuru sana ulioingia kwenye chumba cha maombi kwa ajili ya kuombea somo hili. Mnipe ishara kama tuko tayari. Nianze. Asante. Wakaribishe watazamaji wangu wote mnaotazama kutoka katika chaneli mlipokaa, mlipotuni, endelea pamoja nasi. Na leo jioni tuna somo linalosema kunena kwa lugha. Kunena kwa nini?
Kwa lugha.
Meshawahi kusikia watu wananena kwa lugha? Waadventista wa Sabato wananena au hawaneni?
Hawaneni kwa lugha.
Hawaneni. Chanzo cha kunena kwa lugha ndani ya Biblia kimeelezwa. Chanzo chake ni kushuka kwa Roho Mtakatifu. Naambiwa sasa subiri Roho, subiri Roho, subiri Roho. Huyu hapo sasa Roho na kumwagia, halafu mtu akishasikia huyu hapo sasa. Mtu anaanza kunena rikakakakaka epapapa rindarara okakaka osika rindarararara. Na watu wameamini, wakisikia hivyo wanajua ni Roho Mtakatifu. Kaa hapo tuisome Biblia. Amina.
Amen.
Biblia ina majibu. Ndio maana tunasimama tu, chombo kinawaka, chote kikaungua. Yaani kwamba watu wasisikie, watasikia.
Amina.
Biblia imetoa maelekezo vizuri. Nafikiri kwa sababu ya wakati nitaongea nusu, kesho tumalizie vizuri. Biblia tuiulize kama inaruhusu watu wake wanaomtafuta Mungu wakifika kanisani waanze kusema rikandarabosi kakaka randarararabobobo popopoporinderererero papapapa ri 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 kakakakaka, yani kila mmoja na gia yake, mwingine bobo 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 heta ta ta ta, mwingine ta, yani pikipiki sasa heta ta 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 ta, huyo sasa, halafu na mhubiri mwenzangu huyo sasa roho, huyo sasa roho. Chanzo chake ni kushuka kwa Roho Mtakatifu. Yohana sura ya 14 mstari wa 26. Yohana sura ya 14 mstari wa 26, Biblia inasema, lakini huyo Roho, huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina lake. Yesu alimtabiri huyo Roho akasema atawafundisha. Kazi ya Roho akija anatufundisha.
Amen.
Na ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu. Sasa atufundishe kwamba akishuka tuseme ta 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 ta. Ndani ya Biblia Roho Mtakatifu ametajwa mara 551. Kuna ile roho ya Mungu, lakini kuna roho ya nani? Ya shetani. Ziko aina mbili. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 14, Biblia inatambulisha ziko aina mbili za roho. Ndani ya Biblia imetambulisha kwamba kuna aina mbili za roho. Ya kwanza ipo, tuisome hapa. Hebu isome vizuri. Tuanze na hizo zisizokuwa zilizo za upande mwingine zinahitaji roho. Soma msomaji wangu 13, ndio.
16:13 anasema, Nikaona roho tatu za uchafu.
Ziko roho ngapi?
Tatu za uchafu.
Hizo ni za uchafu. Na hizi roho kazi yake ni kufanyaje msomaji?
Zilizofanana na vyura.
Hizi roho zinafanana na vyura. Mwenye besi, mwenye sauti ya kwanza. Mnanielewa? Lakini Biblia imeweka wazi roho za kufanana na vyura. Kwa Nenda tu. Njoo, nenda kaangalia wewe mwenyewe kasikilize. Halafu rekodi sauti hiyo, halafu rekodi na vyura wanavyokaa. Na watu wamedanganyika kwa sababu ziko nyingi namna hiyo. Endelea msomaji wangu.
Zikitoka katika kinywa cha yule joka.
Hizo roho hazitoki kwa Mungu, zinatoka kwa joka. Sijasema mimi, Biblia hii hapa. Ukisikia roho inafanana na chura, yani hiyo haijatoka kwa Mungu. Na ushahidi ninao kwamba Yesu hajawahi kufanya hivyo hata siku moja. Haleluya.
Amen.
Hata anawakusanya wanafunzi wake, anambia njoo sasa Mathayo hapa, njoo Yohana hapa, njoo sasa Marko hapa, haya anza hapa, lindaraba likakaka landarara ekekeke. Yesu hajawahi kufanya hivyo, ushahidi ninao, na wanafunzi wake hawajawahi kufanya hivyo. Biblia imeweka wazi na watu wamekuwa hawaelewi. Leo nataka nifungue angalau nusu ya hili ulielewe, kesho nimalize vizuri. Haleluya.
Amen.
Maliza msomaji wangu.
Na katika kinywa cha yule mnyama.
Na katika kinywa cha yule mnyama. Hebu angalia hiyo ara ya Roho Mtakatifu katika kitabu cha Ufunuo, hiyo roho iliyotajwa hapo ameandikwa kwa herufi ndogo, si ndio?
Ndio.
Roho hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo kuna roho inayotoka kwa Mungu inaandikwa kwa herufi kubwa. Hizi zinazotoka kwa mashetani hizo zinaandikwa kwa ara ndogo. Endelea msomaji wangu.
Na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
Zinatoka kwa manabii wa uongo. So, sijasema mimi, Biblia ndio inayosema. Hizo sio roho wa Mungu. Takwambia Roho Mtakatifu akikushukia unafanyaje? Katika somo hili nitakueleza vizuri. Roho Mtakatifu utamjuaje mtu huyu ameshukiwa na roho? Maana kila kitu kiko wazi na Biblia imetoa maelezo yote. Haleluya.
Amen.
Soma msomaji wangu.
Hizi ndizo roho za mashetani.
Hizi ndizo roho za nani?
Za mashetani.
Za shetani, ndio msomaji wangu.
Hizi ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara,
Aha. Ishara na maajabu. Mkutano, yani kabla ya mkutano kufanyika, ishara na maajabu yatafanyika. Ishara na maajabu zinafanya ishara wewe. Hey. Kazi yake ni hiyo. Hazifundishi kama ninavyofundisha mimi. Kazi yake, tangazo la kwanza, ishara na maajabu. Kabla mkutano haujafanyika, ishara na maajabu. Si kila ishara, hatusemi kwamba si kila ishara yote inayofanyika ni ya shetani. Lakini Biblia imetoa maelezo vizuri, ikasema roho nyingi na za mashetani hizo. Sema msomaji wangu.
zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu.
Angalia kazi ya hizi roho. Yaani zinatafuta wale viongozi wakubwa wakubwa, zikae karibu nao. Zimewatega. Angalia, zifuatilie tu. Yaani wale viongozi zinatafuta viongozi. Sijifiche huko. Wale viongozi wa serikali zinawafuata. Na viongozi bila kujua, wengine wamezipokea, wengine wameshtuka wanaposikiliza masomo kama ya kwetu, wanazikataa. Na lengo kubwa la kufuata viongozi hawa wa serikali zipate hela, maana hazina mshiko wa kuendesha huduma. Kwa hiyo zinajipendekeza pendekeza hizo roho zikae karibu na viongozi wa serikali. Tangu mwanzo watu wa Mungu hawakujipendekeza upande wa serikali, walikuwa marafiki tu. Na tena viongozi wa dini walikuwa kazi yao ni kuwaelekeza viongozi wa serikali.
Lakini hizi roho yani zinafuatafuata viongozi wa serikali na zingine zinajichomeka mule ndani ziwe serikali, lengo lake zipate pesa ya kuendesha huduma. Mungu atusaidie sana. Mungu akusaidie sana mpenzi mtazamaji uliyeko pale, umenyanyasika muda mrefu kwa hii roho isiyojua. Naomba leo nikutambulishe roho nzuri. Amina.
Amen.
Umemaliza msomaji wangu?
Wote na kuwakusanya kwa vita ile ya siku ile kuu ya Mwenyezi Mungu.
Lengo la hizi roho ni kupambana na Mungu siku zote. Zinapambana na watu wa Mungu wote. Ikikufuata wewe ambaye unadai kwamba una Roho Mtakatifu, inakufuata na kuambia hauna roho. Hamjawahi kusikia unaambiwa kwamba Waadventista wa Sabato hawana Roho Mtakatifu?
Ndio.
Eti ile ya kusema po, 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 ya kusema kama chura, hii iliyosemwa ndio Roho Mtakatifu. Yaani mimi ndio niona po po po, si mngenishangaa kwanza. Po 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 rintarara okakaro kokori kokori kokoko. Hiyo yana faida gani hayo? Hayo yana faida gani sasa? Biblia imetoa maelekezo vizuri. Uigizaji umeanza toka mwanzo. Haya nayafahamu. Na Biblia imetoa maelekezo vizuri, ikasema mambo ya Mungu huwa yanaigizwa. Unakumbuka wakati Musa alipotumwa kwa Farao, akaenda kairusha fimbo yake katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 7 mstari wa 8 mpaka wa 12. Utaisoma hiyo kwa muda wake. Najaribu kukuwekea kidogo maelezo machache. Wakati amefika kwa Farao, Musa anatupa fimbo. Anapotupa fimbo yake, angalia, waigizaji wakaja wakaigiza. Wakaja, lakini cha kushangaza fimbo ya Musa ilikuwa kubwa. Fimbo ya Musa ilikuwa kubwa. Ngoja niseme maneno machache katika hiyo Kutoka sura ya 7 mstari huo niliyokuambia wa 8 mpaka wa 12, utaona mambo ya ajabu. La kwanza utakaloona, wakati Mungu amemtuma, wakati Mungu anapotuma watu wake waseme ukweli, waigizaji huwa wanakuja wa pili, wanatangulia kwanza wa Mungu. Musa alitangulia, hapa tumetangulia. Waigizaji watakuja tena hapa, lakini sharti kwanza wakubwa watangulie wa Mungu. Amina.
Amen.
Na ukubwa wake ni unauona sisi, hey, tunatenga muda wa kuongea sana. Ukitaka kujua haka kafimbo kadogo, haka kaliko kuja ni kafimbo kadogo, tufimbo tudogo kwanza kanaonekana kanatumia tu siku 2 3 4 5. Choka kabisa, kwisha. Jaribu wiki 2, takimbia, hana uwezo kabisa wa kusema. Ajabu ya pili, fimbo ya Mungu ilikuwa kubwa. Haleluya.
Amen.
Halafu vifimbo vingine vidogo vidogo. Fimbo ya Musa ilikuwa kubwa. Na mimi najiamini, ndio maana nilisema kwamba nahitaji kuzungumza mwezi hata mmoja, sio wiki 3. Mwezi mmoja. Fuatilia fimbo ndogo zinavyokuwa. Zenyewe zinaongea kwa muda mchache tu. Wiki moja, wiki moja, wiki mbili. Wiki mbili yani hawezi. Hako ni kafimbo. Na kelele nyingi sana. Mhubiri anahubiri. Yaani kama sasa hivi hapa ingekuwa vurugu. Nikiongea neno moja mpiga kinanda, akina mama wanakuja kunipulizia na wanakuja na vitenge. Yaani mikwara. Hapa ningekuwa yani nikiongea neno moja tu, mikwara ya nini? Wafundishe watu. Amina.
Amen.
Si Unaona mimi najiamini naongea. Na tungetenga muda tungeendelea kuyaongea tu. Biblia ni kubwa, ina mambo mengi, ina siri nyingi. Sina muda wa kupigiwa kinanda kwa sababu nayo mengi ya kuzungumza. Amina.
Amen.
Wakiona na mnanena na yeye anafurahi tu, hana cha kusema. Anatoa wapi? Anapumzikia hapo. Wakati wengine hata tunajitahidi kuyaongea yanashindikana kuyamaliza. Nyewe wenyewe ni mashahidi hapa. Fimbo ya Musa ilizimeza zile fimbo. Jambo la tatu, fimbo ya Musa ilizimeza zile ndogo ndogo. Unakumbuka? Toto waganga tukamezwa zote zote. Na mahali kwingi nimekuwa nikiona kila nikiaweka mikutano unashangaa na meza meza vingine tuko na meza na meza meza tu, hizo fimbo zingine wanaziona zina mezwa mezwa, na zingine zinasema msiende huko. Kama sijakumeza kwa nini usimruhusu? Ache kusikiliza. Mimi najiamini na waruhusu wa kwangu, nenda mkatafuta kule, muangalie, mlinganishe ninayosema na mengine mkalinganisha. Mwadventista mmoja akawa anashuhudia, anasema alienda kule akachoka. Ile kusimama tu kuimba tu mpaka anachoka kwa sababu hamna cha kusema. Anachoka. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi wa dini haya maneno tunapoyafundisha kwa watu, waache watu waje. Usiwazuie. Ukiwazuia maana yake wewe ni mdogo. Tayari nimeshakumeza. Kama sijakumeza waache waje wasikilize hapo. Na wameza wote. Tawameza watakuwa Waadventista wa Sabato. Na hili nalisema kabisa kwa wazi. Maana naamini kile ninachokifundisha ni ukweli wa Biblia. Sina uongo hata moja. Na nasoma mstari kwa mstari. Siruki hata neno moja. Na ni sifa ya kiongozi, anapaswa kuwafundisha watu wake ukweli wote.
Amen.
Si kupapasa papasa hivi. Na kanisa la Adventista wa Sabato linatumia Biblia peke yake. Si maneno maneno mbwembwe mbwembwe. Piga kinanda, ruka ruka, piga kelele, boboboritara, karangakakaka, muda unapoteza bure, watu hawajifunzi chochote. Kwa hiyo fimbo ikiwa kubwa utaogopa. Na wale ambao ukisikia ukiona kiongozi wako anakuzuia usisikilize mafundisho ya kiongozi mwingine wa dini, maana yake huyo fimbo ndogo anajua nitamumeza. Nienda mahali fulani nikaanzisha mkutano. Nilipoanza mkutano nikasikia fimbo nyingine zikaanzisha mikutano midogo. Hawakujua kwamba ninaendesha wiki 3, wiki 4. Wakati naendesha hivi semina zikaanza kule ndogo ndogo kule, walifikiri muziki ni mdogo. Tukaenda wiki ya kwanza nikasikia zingine zimeacha, zingine zimeacha. Na hamfahamu tu watu wa Inyonga, zingine tayari zimeshaanza na zingine zilianza na zimeisha. Na watu wanatuma message wanasema sasa mbona hayo ni mazuri zaidi ya yale tunayofundisha huko na tulizuiliwa. Kwa nini uzuie mtu wa Mungu kusikiliza mambo ya Mungu? Kama unajiamini kwa nini uzuie? Na mimi nasoma Biblia peke yake. Haleluya.
Amen.
Acha semina za dharura ndugu yangu mhubiri mwenzangu, acha semina za dharura. Najua mnanifuatilia wakati mwingine kwenye television, hapo mnaniangalia nyumbani, asubuhi jioni mnafungua simu. Acha hizo semina, hazina faida. Waache watu wajifunze mambo ya Mungu peke yake. Amina.
Amen.
Hawa watu wa Mungu usiwazuie. Hata ukiwazuia hauna cha kuwafundisha.
Kuhusu kushuka kunena kwa lugha mpya. Biblia ilitabiri. Tuiulize kidogo Biblia kwa muda mchache kabla ya kutimia, angalau tuangalie walivyotabiri. Kesho tuangalie upande wa pili ilivyotimilika. Utabiri utabiriwa toka Agano la Kale kwamba atashuka Roho Mtakatifu. Kweli hiyo naiamini kabisa, najua kwamba manabii walitabiri, akiwemo nabii Isaya 28 mstari wa 11 alitabiri akasema kuna wakati midomo ya watu itaongea kwa lugha ya wageni. Na leo nisikilize ninachokisema. Biblia inasema na Isaya alipotabiri alisema hao watu watakapobadilisha maneno yao wataongea kwa lugha ya wageni, sio lugha ngeni kama inavyosemekana mahali kwingine. Mkuta mmoja anasema halafu baadaye nikamuuliza unasemaje? Nasema kwa lugha ngeni. Kwa lugha ngeni. Hiyo lugha ngeni wapi? Biblia imesema kwa, hebu soma vizuri. Luka sura ya 28 mstari wa 11, msomaji wangu. Ndio. Luka Isaya 28 mstari wa 11 ulikuwa sawa. Isaya sura ya 28 mstari wa 11. Ndio msomaji wangu.
28 mstari wa 11.
11 la.
28:11 nasema hivi: la, bali kwa midomo ya watu wageni
Ndio. Ndio. Kwa midomo itatokea. Isaya alitabiri akasema kuna watu wageni, midomo ya watu itabadilishwa kuongea lugha ya wageni. Unanielewa?
na kwa lugha nyingine atasema na watu hawa.
Ndiyo msomaji. Atasema na watu hawa. Kweli kabisa Mungu alisema akimtumia nabii Isaya kwamba itatokea muda atawaruhusu watu fulani waongee kwa lugha ya watu wengine. Amina. Swali tutakao kuwa tunauliza Biblia, alisema wataongea rikandaraboko endararara tatatata kakakaka indararara kakakaka. Alisema watasema hivyo. Katika kitabu cha Matendo ya kwa hiyo cha kwanza anachokizungumza katika kitabu cha Isaya hapa, anazungumza watanena midomo ya watu wageni, sio ya wengine wenyeji wa eneo moja. Yaani hapa anazungumza lugha hiyo itakayosemwa ni ya watu wageni, sio lugha ngeni. Na watu wamekuwa wakitumia mstari huu wanasema ananena lugha ngeni. Ya wageni, Biblia inavyosema, na tutakwenda kufafanua hao wageni ni kina nani. Halafu kingine, jambo la pili kwenye huo mstari wa Isaya tuliposema hii lugha nyingine ataimimina kwa watu wake. Ngoja tusome maelezo mengine ya Yoeli. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 mpaka wa 29, naweka maelezo kidogo. Ngoja tuyaongezee kidogo hiyo. Nabii mwingine aliyepewa maelekezo juu ya kunena kwamba itatokea baada ya Isaya, Yoeli naye akapewa sura ya 2 mstari wa 28 mpaka 29.
Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote,
Hata baada ya hayo Mungu alisema atamimina roho wote. Nani?
ya wote wenye mwili,
Kwa wote wenye mwili watamiminiwa roho. Wote wenye mwili. Isaya, hiyo ni Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 mpaka wa 29, msomaji. Ndio.
na wana wenu waume kwa wake
Wana wenu waume kwa wake watatabiri,
watatabiri, wazee wenu watatoa ndoto,
wazee wenu watatoa ndoto,
na vijana wenu wataona maono.
na vijana wataona maono. Mstari wa 29, msomaji wangu.
Tena juu ya watu
Tena juu ya watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku ile nitamimina roho,
wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu, nami nitaonyesha mambo ya ajabu
nami nitaonyesha mambo ya ajabu kwa hao watu. Ndio msomaji, katika mbingu na katika dunia.
katika mbingu na katika dunia, damu na moto.
Hatokiishia hapo. Kwa hiyo hapo tunachokiona Mungu anatimiliza kwa nabii Yoeli, anamaanisha, anamwambia kweli nitamimina roho kwa watu.
Swali tulio nalo, atamiminaje na kwa watu gani, na tutamjuaje huyu amemiminiwa roho? Je, ni kumimina na pokea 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 tukiwa maji, upepo upepo. Ndugu yangu, Roho anamiminwa kwa hivyo tu, kwa mkono hivi wa mtu aliyeshiba ugali na maharage na njegere, anamimina roho kwa watu. Sema Mungu mwenyewe atamimina, sio mtu atamiminia mwenzake. Amina.
Amen.
Anayemimina ni Mungu, sio mtu. Hata mimi siwezi kukumiminia Roho Mtakatifu. Mimi mwenyewe unaniona hapa na ujanja wangu, siwezi kumimiminia mtu roho hata kidogo. Na swali tunaloiuza Biblia, je, mtu akitaka kumiminiwa hiyo roho anamiminiwa robo au anamimina nusu? Anamiminaje hiyo? Swali tulio nalo jibu lake ni kwamba Mungu huwa akitaka kukumiminia inategemeana na wewe ulivyokinga. Yaani yeye yupo tayari kumimina yote. Kama umetinga kijiko utawekewa kijiko. Kama umeweka lindoli kubwa utawekewa. Huyo yote inajaa. Kwa hiyo namna nakushauri tu tegeshe chombo chako vizuri. Weka vizuri. Na weka antena yako vizuri, namna ya kumpokea Roho nitakueleza vizuri. Na unategaje chombo chako vizuri? Jambo la kwanza la kukuwezesha kutega sikio ni pamoja kutega kupokea Roho Mtakatifu. Moja ya jambo ni kusikiliza mambo ya Mungu kama hatujajifunza. La pili, kusoma neno la Mungu. Hapo ni njia ya kutegesha kupata Roho Mtakatifu. Nyingine ni kuomba, nyingine ni kufunga. Yesu alikuwa makini sana. Alitupatia maelekezo haya mazuri ya namna ya kupata Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Yohana na yeye alilisema hili. Nimemaliza Agano la Kale, niingie upande wa Yesu. Na yeye alisema semaje kuhusu Roho Mtakatifu? Alisema Yohana 16 mstari wa 7 mpaka wa 8, utaruka tena wa 13.
16 mstari wa 7 anasema, 16 mstari wa 7 na wa 8 anasema,
Ndiye msomaji wangu. Yesu alikuwa makini akalizungumza hili jambo. Ndiye msomaji.
lakini mimi ninawaambieni, narudia, lakini mimi nawaambieni iliyo kweli.
Ndiye msomaji. Yesu alituambia kuhusu ukweli juu ya karama ya kunena kwa lugha. Alisema, ndio msomaji.
Yawafaa ninyi mimi niondoke,
Anasema yawafaa ninyi mimi niondoke.
kwa maana mimi nisipoondoka
Mimi nisipoondoka Huyo msaidizi hatakuja.
huyo msaidizi hatakuja. Bali mimi nikienda zangu, nitampeleka kwenu.
Bali mimi nikienda zangu Nitampeleka kwenu.
8.
Ndiyo msomaji.
Naye akishakuja huyo, atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi.
Huyo Roho akija, Atauhakikisha ulimwengu. Anachozungumza Roho Mtakatifu akija, cha kwanza anamkagua mtu kuhusu dhambi zake, anamweleza mabaya yake kwamba kuiba ni vibaya. Anashughulika na kumwelekeza kwanza mtu mabaya yake. Hamwambii wewe kaka. Anashughulika kumweleza mtu madhambi yake, aache ubaya alionao. Memaliza msomaji, nenda mstari wa 9.
Na haki ya hukumu.
Sawa kabisa.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawa hawaniamini mimi.
Kwa habari ya dhambi, Kwa sababu hawaniamini mimi. Nenda mstari wa 13 msomaji wangu, kwa sababu ya wakati.
Anasema, Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli,
Ndiyo msomaji. Huyo Roho akija,
atawaongoza watie kwenye kweli yote.
Atawafundisha mambo ya ukweli. Haleluya.
Amen.
Yaani hatengi muda wake anawafundisha ukweli. Ule muda wa kuwafundisha watu wa Mungu hauchezei. Yaani hana muda wa kucheza disco. Nimekumbuka mpaka kuna disco linaitwa disco la Yesu. Watu wako za hapa tu. Wewe, huo muda sina. Nina muda wa kufundisha kweli. Haleluya.
Amen.
Sina muda huo. Sina muda kabisa. Kazi yangu ni kufundisha kweli.
Kama Yesu alivyosema. Umemaliza mstari wa 11, msemaji.
Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe.
Hawezi kutumia akili zake mwenyewe, anamfundisha huyo mtu wa Mungu awaambie watu ukweli. Haleluya.
Amen.
Aha, umemaliza.
Lakini yote atakayoyasikia atanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Aha, ndio sawa kabisa. Kwa hiyo Yesu alikuwa makini juu ya jambo kama hili. Na neno la mwisho analizungumza sasa kabla ya kupaa. Angalia Yesu alivyokuwa makini. Kabla hata ya kuondoka alitukumbusha juu ya kunena kwa lugha, juu ya huyo Roho Mtakatifu. Alikuwa anawakumbusha wanafunzi wake. Kumbuka hapo alisema kwa Yohana, akasema na wakati anataka kupaa. Matendo sura ya kwanza mstari wa 8 analizungumza Yesu dakika za mwisho wakati anataka kuondoka duniani. Akasema maneno haya, sema
Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu,
hata mtapokea nguvu akija huyo Roho Mtakatifu, mtakuwa na nguvu. Power. Dunamis, neno la Kiyunani, dunamis, nguvu. Ndio msemaji wangu.
nanyi mtakuwa mashahidi wangu.
Aha. Kumbe yule Roho akija anakubadilisha, badala ya kusema anakufundisha kwenda kuwafundisha watu wengine mambo ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Ndio msemaji wangu.
Yerusalemu na katika Uyahudi wote.
Kote duniani unakwenda, anataja miji ya karibu Yesu alipokuwa, anaitaja, anaizungumza, mtakwenda kushuhudia. Maana nini? Roho Mtakatifu akikushukia unapata nguvu ya kwenda kumshuhudia jirani yako.
Amen.
Yaani hapo najaribu kukupatia picha tu za kwanza. Kesho nafikiri kwa sababu ya wakati nitakueleza namna Biblia inavyosema kunena kwa lugha kuna kuwaje. Haleluya.
Amen.
Yesu anasema wewe una nguvu, kesha ukaombe na uje mwanangu, alilipa bei na wiwa naye, dhambi ilitiawa aliondoa.
Sema wewe una nguvu, ukaombe e mwanangu,
Wanaosema Mungu asante sana kwa kunifundisha somo hili, naomba niendelee kujifunza vizuri. Sogea karibu nami, sogea hapa tukuombe. Mungu nisaidie niendelee kuelewa huu ukweli wako wa Biblia. Kumbe na mambo mengi matamu unataka niyajue, nisibaki gizani. Nisaidie na kesho nipate nafasi ya kuja nijifunze haya maneno yako matakatifu. Kumbe unataka tusipayuke payuke. Tumeacha kuna fungu moja Yesu alisema msipayuke payuke kama watu wa msipayuke payuke, usiongee bila usioyajua. Kesho nitafundisha, tutajifunza namna ambavyo Biblia inatoa utaratibu wa kunena kwa lugha. Amina. Na tutajifunza, tuiulize Biblia ilitimiaje? Roho aliposhuka hao watu walinenaje? Na ilikuwaje? Mnanielewa? Kwa hiyo ndivyo tutakavyojifunza kesho. Nitamani leo tungejifunza yote, kwa sababu mitambo ilikataa kidogo, kwa hiyo tukawa tumebadilisha ratiba. Hatujaharibiwa jambo lolote, na shetani pamoja na mikwala yake yote ameshindwa.
Amen.
Na kesho tutahubiri neno, tutaelewa namna ya kunena kwa lugha.
Amen.
Tafundisha vizuri, tutajifunza. Kana na mbwembwe hizo za kusema wewe wewe ta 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 kaka karinda hapa. Tuangalia Biblia inasema kwamba walinenaje wale watu waliposhukiwa na Roho Mtakatifu. Na mtu akishukiwa Roho Mtakatifu ananenaje? Anaongeaje? Tutajituona kama Waadventista wa Sabato wananena. Na kupatia jibu la nusu angalau ujue Waadventista wa Sabato wananena. Lakini kuna utaratibu Biblia ilivyotoa maelekezo. Kesho nitafafanua vizuri. Amina. Inatoa utaratibu mzuri kabisa. Na tunafanya wakati mwingine kwenye mikutano kadhaa, huwa tunafanya mikutano ya satellite tunafanya. Nitakueleza vizuri Tunavyonena. Na Biblia imetoa maelekezo vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Watu wananeneshwa wamevishwa maneno yasiyokuwa sahihi. Acha tuweke tujifunze haya maneno yaliyo kweli. Mungu wetu tusaidie sana tupate kuomba. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru sana. Wewe umekuwa mwema kwa ajili ya somo hili tulivyoanza pamoja na kuchelewa kote. Wewe umekuwa mwema, umeruhusu mitambo hii ikasimama tena. Jina lako lihimidiwe sana.
Amen.
Masaa haya ya jioni tunashukuru kwamba umetufundisha kwamba kunena kwa lugha. Ulitabiri kwamba watoto wako watanena kwa lugha. Na kesho tutakuwa tunaiuliza Biblia, je, tunene namna gani? Yesu, tuko tayari kufungua mioyo yetu ukatufundishe namna iliyo bora ya kunena kwa lugha. Jioni hii ya leo tunakuja mbele zako Baba, ukatembee pamoja na kila mmoja wetu tunapoendelea kujifunza masomo haya juma hili lililobaki, masomo haya magumu ambayo wakati mwingine hayajawahi kufundishwa kwenye makanisa kule kwingine, na anakuwa kama mageni. Hata rafiki yetu aliyewasha television anaona kama jambo geni, lakini kweli ndio kweli ilivyo. Kamfundishe kuelewa ukweli huu Bwana. Asante. Jioni hii tunapoenda nyumbani, tembea na baba huyu, tembea na mama huyu, tembea na kijana huyu, tembea na mtoto huyu. Wengine kesho watakuwa shuleni, tembea pamoja nao Bwana, kawasaidia katika masomo yao. Jioni hii tunajikabidhi mikononi mwako, wale malaika wako watakatifu wakatukumbatie. Miradi yetu tulio nayo Yesu katuwezeshe. Tunapokuwa tunapambana na mikutano hii, katuwezeshe tukatenge muda, tuache kazi zetu inapofika jioni, tukaalike ndugu jamaa na marafiki. Siku chache zilizobaki 7 tukahitimishe vizuri chini ya mkono wako ulio hodari. Asante Mungu wa mbinguni kwa jioni hii tunapoelekea katika majumba yetu, kuwa pamoja na kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen.
Inaposimama juu ya mawingu, taji nitawe.
Juu ya mawingu, taji nitaweka miguuni pa
Nipa Yesu.
Haleluya mkutano.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Oh, Mungu awabariki, Mungu akubariki pia Pastor Charles Bukwaya kwa ujumbe wako mzuri ulionena na kutano hili, na Mungu akubariki sana.
Amina.
Basi tunawakaribisheni tena hapo kesho majira yale ya saa 9 kamili. Vipindi vyetu vitaendelea tena hapo saa 9 kamili alasiri, vipindi vya uimbaji. Lakini baada ya vipindi vya uimbaji bado tutakwenda kupata masomo mbalimbali. Wakufunzi wetu watasimama hapa kwa ajili ya somo la afya, naye si mwingine ni nani dada Rei?
Anaitwa daktari wetu Alexander Mohe.
Naam, Alexander Mohe. Lakini baada ya hapo pia tutakutana na somo gani?
Somo la kaya na familia ambalo litatoka kwa mwinjilisti wetu Alexander Masaka.
Na saa 11 kamili atasimama tena kwa hotuba kuu. Huyu si mwingine ni nani?
Pasta wetu Pastor Charles Bukwaya kutoka kule Arusha.
Naam, tunawaalikeni sana mzidi kutufuatilia. Tunaonekana live tena mubashara kabisa. Lakini wale ambao pia wanafanikisha matangazo haya kuweza kuruka, JHOPE Media, tutafute katika mitandao yetu ya kijamii. Ukiingia YouTube andika JHOPE Media utatupata. Lakini pia andika
Tumaini Jipya TV.
Tumaini Jipya TV bado utatupata pia.
Yeah.
Lakini pia wanaosababisha sisi tuweze kuonekana live hapa, kuna dada yetu Jacqueline nyuma ya kamera, lakini pia
pamoja na kaka Joshua na director wetu kaka Prince E.
Joshua. Naam, kwa hiyo tunawakaribisheni sana. Lakini matangazo haya mnayapata kutoka kwetu. Naam, si mwingine mimi ni Yusufu Charles Soya kutoka katika kanisa la Inyonga Central na mwenzangu pia
Rehema Sainesi kutoka kanisa la Edeni Majimoto.
Lakini pia tunakualika kama hizo hapo, naam, utapata swali lako. Kama una changamoto yoyote, andika namba hiyo, utatupigia kwa nafasi yako.
0768 61 18 17. Narudia 0768611817.
Bwana awabariki.
Amina.